Filimbi na vifaa vinginevyo. Lengo kabisa ni kuonesha kwamba mpira wetu unazidi kubadilika na kukua. So Just Fit kama mthamini tumegundua imechangamka na ni wakati mzuri sisi kuambatana na mpira wetu huu na kuonesha kwamba na mataifa waliotuzunguka kwamba jinsi gani mpira wetu huu wa Tanzania umefika. Kwa wale ambao tunafuatilia hivi karibuni tumejinadi kwamba ligi yetu ipo katika watano bora Afrika. Sasa huo watano bora huo hauji tu kwa mashabiki tulikuwa nao, kwa ushindani sehemu ndogo ndogo kama vile kuonesha kwamba marefari wetu wanaweza kupendeza na kuonesha uweledi waliokuwa nao.
Sawa, asante. Basi katika eneo hilo la waamuzi, kama ambavyo wenzetu wa Justice wameweza kuelezea kwa namna ambavyo waamuzi wetu watashine sasa, wao wakiwa ndio wavalishaji, lakini pia rasmi wa usio.
Ndio. Na kwenye mpira kwa sababu makubaliano ni ya pande mbili, kwa hiyo kwa kuanzia tutaanza na mpira huu katika mechi za awali za ligi yetu pamoja na mchezo wa kesho, lakini tutarajia baada ya break ya kwanza ya international break, basi tutafanya kukutana tena hapa na kujumuika na kuzindua mpira rasmi wa ligi kuu ya Tanzania.
Sawa, ni kushukuru, lakini pia katika eneo hilo la waamuzi, kama ambavyo tumesema kwa namna ambavyo watavalishwa. Sasa swali kubwa ni je, katika mchezo wa kesho waamuzi nani? Waamuzi wanatoka wapi? Hilo ndio limekuwa swali kubwa ambalo limekuwa likiulizwa. Waamuzi wa mchezo wa kesho, mwamuzi wa katikati atakuwa Ahmed Arajiga, atakuwa anasaidiwa na Mohamed Mkono, mwamuzi msaidizi namba 1, na mwamuzi msaidizi namba 2 ni Kasim Mpanga, wakati mwamuzi wa akiba atakuwa Ramadhani Kayoko. Na mtathmini waamuzi atakuwa Sudi Abdi. Kwa hiyo hicho ndo kikosi cha waamuzi ambacho kesho kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii ndio kitaamua mchezo huo. Baada ya kusema hayo, nikaribishe kama kuna maswali kuhusiana na mchezo huo wa Ngao ya Jamii.